Mwendesha mashtaka aliyekuwa akipeleleza shambulio kwenye kituo cha runinga nchini Ecuador wiki iliyopita ameuawa. Cesar Suarez alipigwa risasi kwenye jiji la bandari la Guayaquil, jimbo la Guayas, Jumatano hii, mwanasheria mkuu amesema. Vyombo vya habari vya nchini humo vimeripoti kuwa Suarez alipigwa risasi wakati akiendesha gari kurudi nyumbani. Video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zimeonyesha gari yenye mashimo ya risasi katika dirisha. Kwenye mahojiano na gazeti la El Universal siku moja kabla ya kifo chake, Suarez alisema hajapewa ulinzi wowote wa polisi licha ya kuwahoji watu 13 kufuatia shambulio hilo la kwenye runinga. Haijawa wazi iwapo kifo cha Suarez kinahusiana na upelelezi wake wa shambulio hilo kwenye kituo cha runinga. Wakati wa tukio hilo la kushangaza, watu waliokuwa wamejifunika nyuso zao walivamia kituo cha runinga cha umma wakati wa matangazo ya live na kuwatishia kwa bunduki. Video zilizokuwa live zilimuonesha mtangazaji Jose Luis Calderon akiwaomba watu hao wamuache, wakati wafanyakazi wengine wakilazimishwa kukaa au kulala chini ya sakafu. Kameramani mmoja alipigwa risasi ya mguu huku mkono wa mtu mwingine ukivunjwa wakati wa shambulio hilo. Mauaji ya mwendesha mashtaka huyo ni mwendelezo wa matukio ya kikatili nchini Ecuador, ambapo pia viongozi wawili wa magenge wametoroka jela na mamia ya askari magereza wakitekwa nyara. Kutokana na matukio hayo, Rais Daniel Noboa alitangaza hali ya dharura nchi nzima kwa siku 60. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.